Ndugu zangu wapenzi, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tuwakaribishe kwenye chaneli yetu. Mimi naitwa Eberhard Ursula Haule.
Na mimi naitwa Ursula Eberhard Haule.
Sula Eberhard. Sisi ni wapenzi na wanandoa. Leo tunasema siku zote kwamba jamani, hii chaneli yetu muifuatilie ili uweze kupata vitu vingi. Chaneli yetu hii hapa, ni vema unapofungua kuna maneno pale subscribe mekundu, una subscribe alafu unagonga na kengele ili uendelee kupata vitu ambavyo tunaviweka, hasa tuna issue maisha ya ndoa. Sasa leo tunataka tuwashirikishe juu ya neno la Mungu katika maisha yetu ya ndoa. Sasa kabla hatujaanza kuzungumza, hebu tuwapatie kibwagizo kidogo cha neno la Mungu. Hebu mpenzi wangu, kwanza kwanza.
Neno la Mungu uzima wa binadamu, la Mungu uzima wetu.
Mungu uzima wa binadamu, neno la Mungu uzima wetu, neno la Mungu uzima wa binadamu, neno la Mungu uzima, neno, neno la Mungu, neno la Mungu, la Mungu uzima, neno, neno la Mungu, Mungu, neno la Mungu uzima wetu.
Neno la Mungu uzima wa binadamu, Mungu uzima. Neno la Mungu, neno la Mungu, neno la Mungu uzima wetu. Neno la Mungu, neno la Mungu, neno la Mungu uzima wetu.
Jamani, neno la Mungu ndio uzima wa mwanadamu. Ukisoma Injili ya Yohane sura ya 14 aya 22 mpaka 24, anasema ananipenda atashika neno langu. Kwa hivyo watu wengi wanandoa wanafikiri neno la Mungu haliwahusu. Wanafikiri neno la Mungu ni wahusu mapadre, maaskofu, watawa na wachungaji na watu wengine mbalimbali ambao ni sasa tuseme kwa ujumla makreli, lakini watu wa ndoa wao haiwahusu. Kwa mfano, mwanaume akishakuwa mtu mzima sasa anataka kuoa, basi anamtafuta mwanamke anaoa, au mwanamke anataka kuolewa, basi akipata mwanamume wanakaa pamoja, wanaanza kuishi, au wanaamua kwenda kanisani kuna kubariki ndoa yao, na wengine hawaendi kabisa kanisa kubariki ndoa yao, ni kwa sababu tu wamesema ni mfumo. Sababu wakiangalia mtu ambaye ameenda kanisani akabariki ndoa yake akarudi, na maisha ambaye yule ambaye anakaa nyumbani bila ndoa kubariki ndoa yake hayana tofauti yoyote. Kwani lazima? Na mimi nachunguzana kwanza. Kumbe wanafikiri ndoa ni mfumo fulani tu wa maisha ya binadamu, kwamba mwanamke anaolewa na mwanamume anaolewa. Hapana. Mpenzi wangu, neno la ndoa asili yake ni Mungu mwenyewe. Kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 26, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 26 inasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Hapa tunaona Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Kilichotangulia hapa neno ni mfano alafu na sura yetu. Ina maana kwamba mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa sura ya Mungu. Kama ingetangulia neno kwa sura yetu na mfano wetu, maanake huyo mtu angekuwa sawasawa na Mungu. Kumbe binadamu au mtu si sawa na Mungu, wala si Mungu, hapana, ni mfano na sura ya Mungu alimuumba. Hivyo kumbe ndoa kama ndoa ina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ya ndoa ni kati ya Mungu na mwanadamu, na sehemu ya pili ya ndoa ni kati ya mwanadamu na mwanadamu. Sasa naposema hivi na maana kuna na maana gani? Watu wengi watashangaa, kuna ndoa tena ya kati ya Mungu na mwanadamu? Pale Mungu alipoamua kusema tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu, ilikuwa ndio ndoa sehemu ya kwanza, yani kati ya Mungu na mwanadamu, kwa sababu huyo Mungu katika nafsi tatu, yani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kwa ushirika wao kama walivyosema tumfanye, yani wingi, kwa ushirika wao waliamua kumuumba mtu, kumuumba mtu. Kwa hivyo muumba mtu huyu maana yake ni nini? Nguvu na uwezo wa Mungu Baba vikiungana na hekima ya Mungu Mwana na upendo wa milele wa Roho Mtakatifu vikamtengeneza mtu.
Kwa hiyo mtu huyu ametengenezwa kwa ushirika wa Utatu Mtakatifu, maana kwa sura na mfano wao. Kwa hiyo walitengeneza kitu ambacho ni kizuri kweli kweli, chenye mfano na sura yao wenyewe. Kwa hiyo mtu ni mzuri, anayependeza, hana mawaa hata kidogo, yaani hakuna tofauti ya mfano na sura ya Mungu. Kwa hiyo mwanadamu, ndugu zangu wapenzi, ameumbwa kwa mfano na sura ya Mungu mwenyewe, alafu wakatia uhai ndani yake. Kwa hiyo wakamweka kwenye bustani ya Eden, wakampa ufalme ukuu kuwa mtawala wa viumbe vya Mungu vyote duniani. Kwa hiyo huyo mtu alikuwa ni mzuri, anapendeza na alikuwa anawafurahisha wakiokaa naye, kama katoto fulani hivi, wanakabembeleza, wanakapakata kazuri, alafu wanafurahia kazi yao walioifanya. Wakimwangalia mtu wanaangalia kwamba hii ni kazi yetu sisi. Kwa hiyo wao wanafurahia, wanachekelea kazi waliofanya ile. Hii ilikuwa ndoa kati ya Mungu na mwanadamu, na Mungu ilimpendeza hivyo huyu mwanadamu abaki hivyo hivyo maisha yake yote, akimsifu na kumtukuza Mungu na wao wakimfurahia mtu wao. Lakini sehemu ya pili ya ndoa ni kati ya mwanadamu na mwanadamu. Yaani Mungu huyo sasa alimuumba mwanadamu akamfanya mwanaume na mwanamke. Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 5 aya ya 1 mpaka aya ya 2, anasema siku ile Mungu alipomuumba mtu kwa mfano wa Mungu, alimfanya mwanaume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu. Kumbe Mungu alimuumba mtu kwa mfano na sura yake, akamfanya mwanaume na mwanamke, akawabariki, akawaita jina lao Adamu, akasema nendeni mkaongezeke. Kumbe neno hili Adamu, watu wengi sasa hivi na muda mrefu wanafikiri Adamu ni mwanaume, kwamba Mungu alimuumba mwanaume alafu akamtoa mwanamke. Hapana, Adamu ni mtu aliyeumbwa kwa udongo akafanywa mwanaume na mwanamke kwa mfano na sura ya Mungu. Kumbe sasa mwanaume na mwanamke ni mtu huyu mmoja. Unapotaka kumuona Mungu live, kama hapa duniani sasa hivi, ukitaka kumuona Mungu live, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, iwe usiku, kama ni mwanaume, geuka umwangalie mkeo, mwambie Allah, kumbe wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na yeye aniambie mimi sasa
Kumbe wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Tumsifu Yesu.
milele amina. Kwa hiyo hapa ndio wanandoa wanatakiwa kabla ya kuamka waelezane kwanza, wajisifu kwanza, alafu pili sasa sasa kutoka pale sasa mwambie tumsifu Mungu jamani. Sasa wanaamka, wanamwabudu, wanamshukuru Mungu, wanamsifu Mungu kwa pamoja. Tayari hawa watu ni mtu huyu mmoja katika nafsi mbili. Yaani sasa hivi imefika mahali, kwa mfano kuna historia fulani juzi juzi hapa nimekusia kule Mbeya kwamba kuna bwana mmoja aliamka asubuhi akakimbia kwenye biashara zake sokoni, amemwacha mwenzake ndani. Mtoto wao anakwenda shuleni, anagonga mlango, kuta mlango umefungwa. Anasukuma mlango uko wazi, anaingia ndani chumbani, kwa mama yake amelala. Anamwamsha mama yake haamki. Anaamsha mama yake haamki. Akashituka. Akatoka pale mbio mpaka sokoni. Baba kule nyumbani mama anamwamsha haamki. Baba na mtoto wanarudi kufika pale kumgusa mkewe amekufa. Kumbe mume kaamka asubuhi, hana mpango na mwanamke, yeye ni biashara tu sasa. Kumbe mwenzake ameshakufa usiku ule tayari. Hii ni historia ya kweli ambayo juzi nyinyi wenyewe mmesikia kwenye mitandao mbalimbali, imetokea kwamba hiki kimetokea si muda mrefu. Sasa kumbe ni kosa kati ya wanandoa, mnapaswa kuishi kama mtu huyu mmoja, mtu mmoja. Tunaona hapa sasa katika nafsi hizi za Mungu Baba, yaani kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kumbe hizi nafsi hizi Mungu mmoja kiutendaji. Tunaona sasa huyu Mungu Baba anapotenda kama muumbaji anaitwa Mungu Baba. Anapotenda kama muokozi, ameshuka kwamba wanadamu, nafsi ya pili anaitwa Mungu Mwana.
Anapofanya kazi katika nafsi ya tatu ni Mungu Roho Mtakatifu, lakini Mungu huyu mmoja. Kwa ndivyo tulivyo wanandoa. Sasa mwanamke anapokuwa kama mwanamke hivi, akifanya kazi kama mwanamke anakuwa nani? Ni mwanamke. Anapofanya kazi kama mwanaume anakuwa nani? Mwanaume. Lakini mtu huyu mmoja. Kumbe hizi watu wawili, nafsi hizi mbili ni za kiutendaji kadiri Mungu alivyotuumba. Alafu kaweka mfumo humu ndani kwamba huyu ni mwanamke anafanya kazi kama mwanamke, mwanaume haruhusi kuziingilia wala kuzifanya. Huyu ni mwanamke, ni mwanaume anafanya kazi kama mwanaume, haruhusi kwa nini mwanamke kaziingilia. Ndio ule ni mpango wa Mungu, ndio uumbaji wa Mungu. Ndugu zangu wapenzi, habari ya 50 kwa 50 kwamba sisi wote sawa ni 50 kwa 50. Hakuna mpango wa Mungu wa 50 kwa 50. Mpango wa binadamu ndio huo wa 50 kwa 50, na huu ni upotofu na ni uovu. Katika ndoa ukiingiza 50 kwa 50 tayari mnakwenda kinyume na mpango wa Mungu. Mwanamke anatakiwa afanye kazi, akae nafasi yake kama mwanamke, na mwanaume afanye kazi, afanye kazi yake kama mwanaume. Huo ndio mpango wa Mungu. Ndivyo ilivyo. Tunaona katika maandiko matakatifu Bwana wetu Yesu Kristo alipokuja, kila akisema anasema Baba alivyonituma, Baba alivyonituma. Hakusema mahala mimi nafanya kama Baba, wala hakusema mahala nafanya kama Roho Mtakatifu. Hii Baba alivyonituma, mwana wa mtu. Hii ndio utaratibu wa Mungu. Na anasema alikuwa anafanya kazi ya kutoa kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Na akaonya kwamba anaye hakuna dhambi ambazo duniani zinasameheka, lakini dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu haisameheki, kwa sababu walimuita yeye Beelzebuli. Kwa hiyo sasa, kumbe kuingia nafsi ya mtu mwingine ni kosa la jinai. Kwa mwanamke unatakiwa utende kama mwanamke na mwanamume kama mwanamume, katika nafsi yenu mpeane haki. Kwa wanandoa wanatakiwa muishi kama neno la Mungu linavyosema. Ndio maana Filipo alipomuuliza Yesu katika kitabu Injili ya Yohani sura ya 14 aya mpaka ya 9, akamuuliza, Baba mheshimiwa, tuonyeshe baba yako yuko wapi? Akamwambia Filipo, unijui mimi? Ananiona mimi amemwona Baba. Ina maana unapomuona mwanamke umemwona mwanaume, unapomuona mwanaume umemwona mwanamke. Kwa kumbe mwanamke na mwanamke ni nafsi moja kiutendaji. Mpenzi wangu, au nataka kuongeza kidogo kabisa.
Hivi mimi naona ni sawa kabisa. Mwanamke atende kazi kama mwanamke na mwanamume atende kazi kama mwanamume katika ndoa.
Na hiyo msiogopa kwamba yaani nafsi ya mwanamke ni kubwa sana katika ndoa na nafsi ya mwanaume ni kubwa sana katika ndoa. Sasa mkiunganisha ndio mnapata nafsi hii moja. Sasa
Ndio maana Mungu amesema sio wawili tena.
bali ni mwili mmoja. Unasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya 24 na Injili ya Mathayo sura 19 aya 6 kwamba si wawili tena bali ni mwili mmoja. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi, tuwaalike katika hii na tuwaombe katika hii. Tutakuja baadaye tuwaelezeni ni namna gani mnaweza kuwa mwili moja na nafsi namna gani zinatendeka, na huu mwili moja unafikaje kuwa mwili moja katika ndoa. Sasa mnapoanza kuoana sasa, mnataka mfanye hali ya kujiyeyushia, mkazane kujiyeyushia ili kuwa mwili mmoja, mwili mmoja katika nafsi moja katika Kristo. Kwa wanandoa, ili tufike mbinguni lazima tukubali neno la Mungu linasema nini, kwamba nafsi moja, kama amesema Malaki sura ya 2 aya 15. Mungu alikusudia nini? Alikusudia ninyi muwe mwili moja, roho moja katika Kristo, katika Mungu, ili mpate wokovu na mpate watoto watakaomcha nani? Watakaomcha Mungu. Kwa mtindo huo sasa ndio maana maisha yenu yataongozwa na Mungu. Habari ya 50 kwa 50, ndugu zangu wapenzi, achaneni hizo. Igeni Mama Bikira Maria, kina mama, igeni Mama Bikira Maria. Kila alipokuwepo, hata alipokwenda hekaluni akamkuta mtoto Yesu, akasema, mwanangu, kwa nini umetufanya hivi?
Mnakumbuka alisema nini? Niwaambie kitu. Nimalize kusema hapo sasa. Alisema hivi, baba yako na mimi tumekuwa tukikutafuta. Hakusema mimi ni baba yako tunakutafuta. Yapo alijua yeye ni mama wa Mungu, lakini alitoa nafsi kwamba baba yako na mimi tulikuwa tunakutafuta. Hii ndio mwanamke wa Katoliki unatakiwa uige. Achaneni habari 50 kwa 50, itawapeleka pabaya, ndoa zenu zitaharibika. Kwa hiyo hizi ndoa ziwe nzuri, ni waalike katika hilo, ndugu zangu wapenzi, kuendelea kutusikiliza, kutufuatilia ili mpate kile ambacho Mungu amesema katika ndoa zetu na tupate wokovu. Basi kusema hayo, wapenzi wangu, tuwakaribishe, tuende kuwakaribisha kutuangalia. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina.